Si mchele huu. Ndio nimepigwa na jua au bangi nilizovuta leo hizi?
Vipi, huu mchele utakutosha? Alafu hebu niambie, unakwenda kupika bokoboko, wali mweupe, biriani au pilau? Na kama ni pilau, hebu naomba usinisahau jirani yako,
Nitaenda kupika pilau.
au sio? Kwa hiyo naona umejiona kwamba uko kwenye soko la mchele, sijui ni wa Morogoro, Mwanza, Kyela, Kilimanjaro au Katavi.
Hapo sijajua. Baadaye nilikuwepo.
Vipi? Mbona miringe miringe, umefumaniwa au?
Yaani bora hata ningefumaniwa kuliko vitu nilivyokutana navyo huko leo. Yule mzee nilikuwa namvizia ili nichukue mchanga wa unyoyo wake. Leo nilikuwa nimeanguka kabisa katika timing zangu kaja. Nilichokutana nacho sasa. Nainama nachukua mchanga nainuka mchele. Tena ule wa Morogoro kabisa umenyooka. Hauna hata chuya.
We, nacheka kwa sababu nahisi utakuwa umekutana na wale wazee wa kupaa. Yule mzee ni mchawi na moja kwa moja atakuwa ameshajua dhamira yako ni nini.
Kumbe. Na yule mzee kweli anaonekana sio mchezo mchezo. Ah, yule kiboko yule. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Pole sana. Natamani kukusaidia lakini kwa bahati mbaya umekuta jini langu halipo. Limekwenda huko kufanya shughuli za watu. Kwa sasa nashughulikia wasanii kwanza na jini langu leo liko na Baba Levo. Kwa hiyo nitakapomaliza shughuli yake nitaweza kukusaidia.
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei.
Kwa hiyo umenitoa nyumbani kwa sababu ya hilo?
Zoya, ili jambo lipo serious. Panjuani alikubali tu kimasiara masiara kwa mkuu, lakini kusema ukweli hatuwezi kupambana na mchungaji. Naomba utusaidie.
Abi, kipindi wewe na wenzako mnajiunga kwenye uchawi hamkunishirikisha kwa chochote. Sasa hivi mnataka niwasaidie nini? Hapo kila mmoja abebe msalaba wake.
Zoya.
Kama ndo hilo lilonitia, basi sina la kuongezea. Mtajua wenyewe mnafanyaje kujiokoa mikononi mwa mkuu wenu.
Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina bahati, mi sina sina, labda mi sina.
Hii ni siku ya pili sasa sijamuona profesa. Sijui atakuwa bado amenuna. Alafu hii tabia yake ya kukaa nje ya mawasiliano sio nzuri. Kuna siku naweza nikavamiwa na mkuu hapa nikakosa msaada. Inabidi nijichange change nimnunulie japo kiswaswadu akae hewani.
Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia, nalia.
Yaani Zoya, unajua kuna vitu vinanishangaza sana. Yaani mwanaume anakutongoza, mnaingia kwenye mahusiano. Mwanaume huyo huyo ghafla tu anakufuata, tuachane. Haya, unajitahidi kumove on kuishi maisha yako, hapo hapo tena anaanza kukusumbua. Hasa hapo mimi nashindwa kuelewa kwamba huyu mtu ananipenda kweli ama ndo ananitia, anataka kunichezea tu akili. Sielewi kwa kweli.
Nakuhadisia wewe unaanza kucheka.
Ah, wanaume ndivyo walivyo, hawajawahi kueleweka. Cha kufanya tu wewe endelea na maisha yako.
Vipi, umepata solution kuhusiana na swala la mchungaji?
Hem, tuachane na masuala ya mchungaji. Naomba niazime 25,000 au 20,000 kamili.
Mimi kwa sasa sina pesa. Pesa zangu zote nimemalizia kubadilisha vitambaa sofa zangu. Labda wakati mwingine.
Yaani mwili mkubwa kama huu unashindwa kuwa na pesa. Hayo si matumizi mabaya ya mwili.
Kuwa serious basi. Tunafanyaje kuhusiana na issue ya mchungaji?
Kwani wewe wasiwasi wako nini? Nimekwambia hilo swala niachie mimi. Najua nini ninachofanya. Sema hizi sofa kali sana.
Shemeji, mambo vipi?
Poa, niambie.
Ah, safi tu. Sema nini? Ndugu yako kanizingua kinoma yani. Yaani napanga naye michongo afu mwisho wa siku anakuja kuniletea dharau. Mpaka nahisi itakuwa nimekosea kuchagua nini. Mbona mwenzio anakuwa na mambo ya Kiswahili Swahili kiasi kile?
Unamaanisha nini?
Sikia nikwambie shemeji. Wewe naomba namba zako za simu afu baadaye tutaongea. Nitakwambia kila kitu kilichotokea.
Namba zangu sijakariri, ila usijali, nitakupigia.
Msubiri kwanza. Utanipigiaje sana sisi hatuja kubadilishana namba?
Namba zako ni 06 50 92 00 50.
Ha? Huu namba zangu katolea wapi? Mbona sijamuelewa? Yaani namba zake hajakalili ila mimi namba zangu anazijua. Au utakuwa ananitaka nini naye? Utakuwa ananitaka wewe.
Oh, mchungaji, karibu.
Naam. Oh, asante sana. Habari ya uzima?
Ah, salama tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Una shida na Zoya?
Hapana, nilikuwa na shida na mjomba wako. Vipi, nimemkuta?
Mjomba ametoka mara moja. Akirudi nimwambieje?
Da, nilikuja tu kumuulizia kama itawezekana basi Jumapili tuongozane twende kanisani pamoja.
He, kanisani tena? Mjomba na kanisani wapi na wapi jamani?
Hakuna anaoshindikana kwa Mungu. Kila kitu kinawezekana. Wewe akija mfikishie tu salamu zangu. Amina.
Amina, zimefika mchungaji.
Basi mimi nikutakie mchana mwema.
Na kwako pia.
Barikiwa.
Mjomba kanisani? Mbona sielewi?
Ndio nilifanikiwa kuonana naye, Na kuhusu location aliniambia yupo Musoma, kijiji cha Lunge. Ni mbali kidogo na mjini.
Oh, Lunge. Nafurahi sana kusikia hivyo. Hawa, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Usijali mchungaji. Vipi lakini, utaenda kuishi naye au utamleta huku?
Oh. Wewe tena ushaanza. Hilo la kumfuata jambo jingine. Atachagua yeye aje huku au anifanye mimi niwe mwenyeji kule.
Haya, kila la heri. Mimi nachekaga tu.
Mbona umeuliza hivyo wewe?
Kwani vibaya kuuliza hivyo?
Alafu nimekumbuka jambo. Hivi yule binti ni ndugu yao kina Pascal?
Bila shaka utakuwa unamzungumzia Zoe.
Simfahamu kwa jina. Ila yule binti mwingine ambaye mara nyingi huwa wanashinda naye ndio namfahamu.
Yule dada pale ni mfanyakazi tu.
Mfanyakazi? Hivi ni binti wa aina gani?
Kaka, usiniambie kama ushampenda.
Hapana, sio hivyo. Ni vile tu alinisaidia kipindi wewe unaumwa. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza maswali mengi. Ni nani?
Kama umempenda kakaangu sema. Mimi sina shida na wewe. Wala hakuna tatizo akiwa wifi yangu.
Umri wetu uko tofauti sana mdogo wangu.
Kaka, mapenzi ya siku hizi hayana umri wala nini.
Mjomba, mchungaji alikuja hapa, alikuwa anakuulizia.
Mchungaji?
Ndiyo. Alisema Jumapili anakupitia muende wote kanisani.
Hivi huo ukaribu kati yangu mimi na mchungaji unatoka wapi? La kwanza hilo. La pili, mimi na kanisani wapi na wapi?
Mimi mwenyewe nilitaka nikuulize, huenda umeokoka mwenzetu.
Ujinga huo.
Nilijua tu mjomba na haya mambo ya kanisani ni maji na mafuta.
JK ndugu yangu, ndo tunapishana hivi kama hatujuani? Hata salamu imekuwa shida.
Kwa raha gani ambayo unanifanyia nikusalimie wewe? Eh? Kumbuka ndoa yangu inapitia magumu kwa sababu yako. Maisha yangu yote yameenda mlama.
Kwa hiyo ndoa yako ndio unapitia magumu kuliko ninayopitia mimi, si ndio? Kwanza nimepoteza maumbile yangu, na sio hilo tu. Yaani namaanisha mimi nina magumu zaidi yako.
Sikiliza Chite, kila mmoja anajua uzito wa msalaba wake. Na hayo yote ninayopitia mimi, kumbuka chanzo ni wewe hapo.
Mimi najua hizo ni hasira tu. Na naamini shemeji atarudi nyumbani. JK. JK.
Jirani, naona umeamua kula pilau peke yako, si ndio?
Ah, kuhusu pilau nilisahau. Si unajua mambo ni mengi. Ila siku nyingine nitakupikia tu, utaenjoy, utajilamba.
Naelewa kabisa kwamba unapitia kipindi kigumu sana. Lakini tatizo lenu nyie vijana nyie, sijui tuite dharau au nini. Huwa mkifanya mambo yenu hampendi kutushirikisha sisi watu wazima. Wakati hiyo inajulikana kabisa kwamba mtu mzima dawa, ukubwa jiwe, ukubwa jalala. Lakini sasa mmegeuza, baada ya mtu mzima dawa mmechukulia kwamba mtu mzima sumu. Baada ya ukubwa jalala, hilo jalala mnalichoma moto. Badala ya ukubwa jiwe ni mmechukulia kwamba ukubwa tofali. Sawa?
Unajua bado sijakuelewa wewe mzee.
Itakuwa vigumu sana, huwezi kunielewa kwa sababu mwenye kiu haambiwi kunywa maji, mwenye njaa haambiwi kula, na wala mwenye macho haambiwi tazama.
Kama yule mzee anaweza kubadilisha mchanga na kuwa mchele, atashindwa kweli kubadilisha maumbile yangu? Yule anaonekana sio mtu wa kawaida kama alivyosema mganga. Ngoja niende kwanza nikajionee huko huko. Huenda atanisaidia. Samahani, nilikuwa namuulizia mzee anaishi hapa, nimemkuta.
Bila shaka unamuulizia mzee Shaa.
Sijajua kama ni mzee Shazo au ni nani. Lakini ni mzee fulani hivi ana kipara, alafu meno yake hapa mbele kama ameozaoza. Ndio huyo ninayemtafuta.
Chite bwana. Kwa hiyo umeona mission ya mchanga imefeli, umeona uje na plan B.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Unachokitafuta utakipata. Wewe kama ulisikia kuwa mtu mzima ni dawa, basi jua kuna dawa nyingine zinaua.